Tufikie Mungu. Na wakati ambapo Mungu aliporudi, alipokuja kuona ile kazi wanafanya, Biblia inasema ya kwamba Mungu akashangaa. Na kusema ukweli, hawa watu watafika mahali niko. Na kwa hivyo Mungu akasema, ili nipinge. Hebu understand this one, watu wa Mungu. Hebu understand this one. Kama hawa watu wangefikia Mungu, si wangesema ya kwamba wao wametoshana na Mungu? Si wangesema wao na Mungu ni kama kitu kimoja? So Mungu akaona ya kwamba nia ambayo mko naye sio sawa na sio mzuri. Kwa hivyo Mungu alifanya nini ili wasiweze kufikia nia yao, ili wasiweze kufikia lengo yao? Mungu alifanya nini? Alitawanyisha their language. Bwana asifiwe. Mungu alitawanyisha their language ili wakose kufikia nia yao. Bwana asifiwe. Hebu tusome tena, ninaona kama hamujaona. Ili wasifikie lengo lao, ili wasifikie mahali ambapo walikuwa wamelenga, Mungu alifanya nini? Hebu tusome tena verse 8. Verse 8 tusome tena. In that way, tusome tena, want to go? In that way the Lord scattered them all over the world and they stopped building the city. Bwana asifiwe. Wakifikia Mungu wale watu hawakuwa na mchezo, they were so determined. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile Mungu alifanya ili wasiweze kumfikia, alitawanyisha ndimi zao. One language. Mungu alijua ya kwamba hawa watu wamekuwa wakiweza, kwa sababu wakisema hivi wanafanya, wakisema hivi wanafanya, wakisema lete matofali wanafanya, wakisema lete, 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 lete nyasi wanaleta, wakisema ya kwamba wewe ndiye fundi inafanyika. Kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba the problem here is the having the same language. And today, people of God, kama mnataka tufike mahali, kama mnataka tufanyike mega church, mega church, mega church, who believe ya kwamba hii kanisa itafanyika mega church hivi karibuni tu. Amen. Kama mnataka tufanyike mega church, it's about one language, one voice. Hallelujah. Kama mnataka tufikie lengo letu, lengo letu. Juzi jana nikipitia pitia tu hivi, nilifikiria ya kwamba one day hili kanisa letu litakuwa na basi. Basi school fund. School fund. If you believe it, say amen. Hallelujah. Hili kanisa letu litakuwa na shule. Hallelujah. If you believe it, say amen. Hii kanisa letu litakuwa na mambo ambayo sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Hallelujah. And behold, I can see them coming. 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 In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Lakini first condition ni ya kwamba people and the family of empty movers, let us maintain one voice, one language. Tukisema hivi, munasema kusema ukweli tuliambiwa ni hii. Na kama miongoni mwetu kuna mtu ambaye ni the enemy of unity, ambapo tukisema hii, yeye anaenda anasema hivi, leo ukiwa umeketi katika hicho kiketiwa upate ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ambia mwenzako is about one unity. Another enemy of unity, right? Write it there. Sasa zingine nitakimbia. Another enemy of unity is what we call diverting from purpose. Diverting from the purpose. Andika hiyo. Diverting from the purpose. Wacheni waambie, tukiwa hapa tuko na lengo. Tukiwa hapa tuko na nini? Tuko na lengo. Ni nani ako na lengo tofauti na sisi? Si tuko hapa tukiwa na lengo? Bwana asifiwe. Yes. Mimi nimekuja hapa kumtumikia Mungu. Wewe umekuja hapa kumsikia Mungu. So lengo ni Mungu. Kama uko hapa ukiwa na lengo ingine apart from honoring God and worshiping God, then ni kumaanisha lengo letu linatofautiana. Linatofautiana. Now listen to this. Tukiwa na lengo ya kumwabudu Mungu, tukiwa na lengo la kumheshimu Mungu, tukiwa na lengo la kumtii Mungu, basi kuwe na mmoja kati yetu ambaye ako na lengo ingine, ni kumaanisha kuko na utofauti. Kuko na utofauti. And the enemy of unity is diverting from the same purpose. Tulikuwa tumeelekea hivi, lakini wewe umekeuka na unaenda kwingine. Tulikuwa tumetarajia kufanya hii na tunataka kufanya hii, lakini wewe lengo lako ni lingine. Kama juzi mumeona mwingine wakati ambapo wanaoabudu Mungu wako hapa, naye mwingine ako na lengo ya kumenyana na vibeti, kumenyana na mifuko ya wamama. That is what we call diverting from the purpose. Diverting from the purpose. Unaona ya kwamba kuna mtu mwingine ako huku, lakini lengo yake sio kuabudu Mungu. Ako huku kwa sababu kuna kamtu ameona. That is diverting from the purpose. Bwana asifiwe. Okay, sisemi. Okay, hapo tusikizane. Sisemi ya kwamba mtu akiwa huku asioe mtu wa huku. Oa. Bwana asifiwe. Lakini sasa mtu mwenye ameoa na ameona kasichana kameiva, that is diverting from the purpose. Hello. Bwana asifiwe. Ama mumama ama kasichana na kanaona tu pastor ameoa. Amen. Na kanaona ya kwamba sifichagi bibi yangu, kwani huanga ninamficha? Si hata huanga ninasema kila wakati huyu ni bibi yangu. Lakini unaona tu kasichana kananimwagia tu mate. Na kasema ati ya kwamba pastor alikuwa amedunga. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba pastor nitamuitia chai siku moja. Bwana asifiwe. Na sijasema nisiitiwe chai, lakini ukweli ni kwamba pastor ameoa na pastor ako hapa kutumikia Mungu, hajakuja hapa kutafuta tusichana. Are we together? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, don't divert from the purpose. Bwana asifiwe. Usiondoke katika lengo. Tukisema lengo ni hii, let us maintain the purpose. Wacha tusikeuke katika laini. Ni hii na ni hii, hatubanduki. Hello. Bwana asifiwe. No diverting from purpose. Bwana asifiwe. Yes. Sasa wale watu wa mnara ya Babeli, kama mwingine angesema ni matofali na mwingine naye aseme hapana, sio matofali, ni mabati. Sasa ule mnara ungejengeka jameni? Ungejengeka jameni? Sasa hakuna kudivert, ama mwingine aseme wewe jenga mnara na mimi naenda kujenga church. It's not about church. Here is about mnara. Na watu wamesikizana ni mnara. Don't divert. Hiyo diverting is enemy of unity. Bwana asifiwe. Yes, tusiseme ya kwamba tunaenda mpira pale na wewe useme ya kwamba umekuja maombi. That is diverting. Tumesema ni mpira na maombi sio mabaya. Hello? Kwa hivyo sitarajii kusikia watu wakinena na ndimi huko bamba shoko baba usaya. Hapana, ni mpira. Hey! Ambia mwenzako, don't divert. Let us maintain our purpose. Hello everyone. Amen. Bwana asifiwe. Tumesikizana jameni? Hapo tumesikizana. Amen. Unajua Yesu siku moja alisema ya kwamba nyumba yangu haitakuwa nyumba ya wakora. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba watu walikuwa wameanza kukeuka from the purpose. Wanafanya nyumba ya Mungu nyumba ya wakora. But in a little sense, the purpose of the house of God is the house of prayer. Kwa hivyo wakaanza kuifanya mahali pa biashara. Yesu akawaambia msikeuke, msibaduke. The purpose of the house of God is the house of prayer. Na kwa hivyo akachukua kiboko kwa sababu wamekeuka, wamebaduka. Bwana asifiwe. Hapa sio mahali pa wakora. Na kama kuna mkora mmoja ndani ya nyumba hii, tuseme apate ku deliverance. Apate nini? Deliverance. Nilishika Ochieng mikono pale niliposikia amekatwa na amemwaga damu. Nikamwambia Ochieng, unaona vile wamekufanyia? Hiyo operation yao nimeifunga na hawatafanyia mwingine. Na nimesema hawatafanyia mwingi, in the realms of the spirit nimeifunga. Lakini ole kwangu, very sorry, mmoja amechomwa. Mmoja amechomwa this week. Mwenye alimkata Ochieng na panga.
Okay, sio amen hapo, msipige hata makofi. Mimi ningetamani sana aweze kupigwa punishment sio ya kifo, lakini uhai yake ipate kufanya nini? Kubarikiwa. Na hivyo hivyo, the same declaration I do it right now. Kama kuna mtu ako ndani ya nyumba with a different purpose, deliverance be upon you. Deliverance be upon you. In Jesus' mighty name. Amen. You believe it, say amen. Kuna mwingine niliambia, wewe kazi yako ni kumenyana na vibeti za wengine. Akakataa kusikia. Leo hii anaondoka kwa jela wakati inapakwa rangi. That is a very good punishment. Akitoka atakuja hapa kama ameokoka na amejazwa na Roho. Bwana asifiwe. Yes, ulikuwa nafikiria nitasema asamehewa? Akamatwe vizuri na sheria, akamatwe na ule wakiwa kule kukiwa na wakati wa kujazwa na Roho Mtakatifu, aombewe, atajaa, saa hiyo atajazwa. Zamani hangejazwa. Hey! Bwana asifiwe. Yes. Ambia mwenzako, don't divert. In Jesus' mighty name. Amen. Bwana asifiwe. Then another enemy, hiyo ningewasomea tu. Wacha tu niwasomee. In the book of Matthew 5:37. Wacha tu niwasomee. Sina haraka na hata kama nitamaliza. Si sasa mtaniruhusu nimalize? Si ndio? Si ndio jameni? Mimi sina haraka. Wacha niwasomee. Soma pamoja na mimi hii. Want to go. Just say a simple yes. We, hebu tumieni masomo hapa. Mahali kuna koma mnaweka nini? Amen. Mahali kuna koma mnafanya nini? Bwana asifiwe. Tusome one to go. Just say a simple yes, I will, or no, I won't. Anything beyond this is from there. Hebu tusome tena. Unajua nimeona kama hamuja, sasa ninataka nione mumeelewa kwa kuweka volume yenu ikiwa the topest. The topest. Sasa nyinyi mnakataa kuweka volume yenu ikiwa the topest. Na saa hiyo kuna walevi wakipita kwa barabara hawatupatiangi usingizi. Ni kutoa volume kubwa sana. Sasa hii ni ya kumsifu Mungu. Si utoe kubwa jameni. Want to go. I want to go. 1, 2, 3. Just say a simple yes, I will. Or no, I will, I won't. Anything beyond this is from the evil one. Ambia mwenzako, don't divert. If our yes, let our yes. Mwambie, let our yes be yes. Let our no be no. Sasa msome hapa ya mwisho. Anything, tusome. Anything beyond this is from. Sasa nataka tuseme hivi, nikuambie alafu tena tumalizie na kusoma hii. Want to go. Let the yes be yes. Let the no be no. Then read, anything beyond this is from. Mwambie kama tumesikizana ni yes, don't divert. Na kama tumesema ni no, let our no be no. Hey. Ama kanisa akusemagwi no? Eh? Ama mnataka pastor akiambiwa kila kitu anasema yes. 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 Let me tell you today, pastor has the right to say yes and pastor has the right to say no. Na nikisema ya kwamba you will not serve in this altar, that is my no. Na nikisema ya kwamba you will serve in this altar, that is my yes. Hello everyone. And na muniombee sana. Muniombee sana. Nisiwe niko na a lot of no than yes. Kwa sababu watu wanatakaga kuambiwa kila kitu ya kwamba yes, God will bless you. Hata wakati ambapo umepita na mtu wa wenyewe, God will bless you. Just continue. Yes, it's God will. I will tell you that is no. Ndiposa mliona Hapa siangaliagi sana. Nikiwa wa kuangalia hapa sana, nitapenda tumbo yangu na hii kanisa itajaa a lot of yes. Kwa sababu nikikwambia no, utatoka kanisani na nitakosa hapa. And let me tell you today, church, I will keep on telling you no. Hata kama utaenda, utaenda ukiwa unajua ya kwamba nimeenda kama nimeambiwa no. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siwaambie mwenzako, let your yes be yes and your no be no. And anything beyond that is from the evil, evil one. Unajua kuna kitu inakuanga beyond that. Yaani mtu ako kwa yes na mtu mwingine ako kwa no. Ni kama watu wa kunaitwa aje? Orokarao. Ni kama watu wa Orokarao. Yaani mtu anapatiwa gas cooker akisema two term. Anapatiwa godoro akisema two term. Lakini ndani ya moyo wake anajua ni one term. We. Bwana asifiwe. Hebu ndani ya nyumba ya Mungu kusiwe na hivyo ya kwamba unasema no, ile hali unajua ya kwamba ndani yako ni yes. Let our yes be yes. Let our no be no. Kama unasema ya kwamba ni one term, usichukue gasi za mwingine. Hallelujah. Kama umesema ni two term, then Bwana asifiwe. Are we together? Yes. Another point. Another point. Na ninaona kama sitazidi hii. He? Ninaona kama sitazidi hii. He. Na sikuwa ninataka kuongea sana kwa sababu bado ninataka niwachie mwingine na yeye atuambie kakitu. Nikiondoka kwa madhabahu, nitaondoka kwa wiki kadhaa, mtanimiss, lakini nitakuwa ninaketi pale. Mtanimiss sana. Kwa sababu mimi sio jahekiubirire. Mnaelewa hiyo vocabulary ya Kikuyu? Hivyo ni kumaanisha mimi sio tu mimi kila wakati. Kuna wakati nitaketi niite sasa wengine. Na wakati nitaketi sitakuwa mpaka ninaongoza ombi hapa, nitanyamaza kaka. Ha? Kwa hivyo hebu tusome hii. Another enemy of unity is what we call troublemakers. Troublemakers are enemies of unity. Kuna watu wanaitagwa troublemakers. Trouble what? Hawa watu ni wale watu hawapendi kukuona na mwingine. Hawapendi kukuona na nani? Na mwingine. Yeah. Bwana asifiwe. Unajua hata siku ya leo niko na vijana wengi sana ndani ya hili kanisa. Na Mungu ambariki sana. Na nyinyi mtaoa vizuri na mtaoa kikanisa. Lakini muepuke huyu mtu anaitangwa trouble. Kuna mtu akikuona na mchumba wako na saa hiyo ndio umeanza kurusharusa mistari pale, uone kama utakubalika. Yaani unaipanga tu during the overnight, unalala ukipanga mistari na ukipanga what we call pesa ya China pizza. Sijui ni kwa nini wasichana wakichumbiwa lazima akunywe milkshake na pizza na chips. Sijui kama inakuanga ni ya way ya kuwa convince. Wakati tu mumekaa chini hata hujaanza, unangoja tu mtu akunywe milkshake yake uanze kurusa mistari. Naye tu rafiki yako tu pale anapita anawaona. Na huwa naona sijui wanaonaga aje. Hawatakagi wao waonekane. Yaani tu anarusa jicho anasema aya ni Ucheng na Faith. Na anapita tu anaenda. Lakini kesho yake anamkuta tu Ucheng akiwa peke yake bila without voices in his shoes. Anamwambia Ucheng, I book a date with you. Na anakuja anamwambia Ucheng, nataka tukunywe kikombe ya chai na wewe. Anamwambia Ucheng, you know what? Kale kasichana nilikuona naye, this is just an example. Kale kasichana nilikuona naye, kalikuwa na huyu, kalikuwa na kibarabara, kakakuwa na Bwana asifiwe. Yaani kamemalizia na John. Unajua John fulani?
Inasemekanaga alitupa bibi na watoto wanne. Imagine wamedate for 4 years na kamemwacha na madharau. Hata wewe utaachwa na madharau. Ambia troublemakers. Saa hiyo Ochieng, this is just an example. Saa hiyo Ochieng akimwendea Ruth, na sio huyu, akimwendea Ruth the following day hataki kumuona, hataki kufanya nini? Yaani yule mtu ameleta furugu. Na hata si kulikuwa Tuesday, alimumeet Ochieng Tuesday. Sasa naye Friday afternoon amebook Ruth, amemwambia Ruth ni kama Ruth, I just need a date, ninahitaji tukuje kikombe ya chai na wewe. Amemwambia ati Ochieng akakununulia pizza. Unajua hizo pesa hata ni mimi alikopa. Unajua hata Ochieng kwake kumefungwa, kwa nyumba kumefungwa. Unajua Ochieng, hata Ochieng alitupa bibi na watoto. Unajua Ochieng hata aliishi kupiga huyo bibi mpaka akamng'oa meno. Naye Ruth anasema ay, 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 ay. Kama ni hivyo hapo sitafi. Sema fire. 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 Kuna watu wanakuanga kwa hiyo category. Kuna watu wanakuanga kwa hiyo category. Troublemakers. Troublemakers. Hawatakaki kuona watu wakikua mahali pamoja wakiwa wawili. Hata inawaumanga sana wakati ambapo wanaona mke na bwana wakitembea sebaba hivi wakiwa wametoka shopping. Inawauma. Inawauma. The following day mtu anamtafuta tu bibi yako, kama huyu wangu anamwambia ati mnamuitaga Pastor Kim. Na Bwana asifiwe. Ati anasemanga Pastor Kim na address yote ni yake. Bwana asifiwe. Saa hiyo mimi nikienda nyumbani jioni with a lot of kuchoka, ninakuta mtu mwenye anakaa nilimwacha akiwa wa kilo 6, namkuta mtu wa kilo 30 akiwa amefura hivi, hataki kuniona. Ninamuuliza ni nini, ananiambia kwetu. Namuuliza kumefanya nini kwetu? Kumefanya nini? Ni kwetu. In the next bus ni kwetu. Namuuliza tuende tukiwa wawili? Hapana, ni ulinitoa nikiwa peke yangu, ni kwetu. By the time nijue anamaanisha nini ni kwetu, ni anamaanisha ni kuenda naye. Kumbe ni troublemaker aliingia kwangu. From today I close the door. No troublemaker will enter in my house. In the name of Jesus. No troublemaker will enter in my house. In the name of Jesus Christ. My family will stand still until death put us. Bwana asifiwe. Tutaachanishwa na kifo. Na sio hivi isisikie ikuje leo. Ni wakati ambapo nimezeeka mpaka tumacho hatuone. Ninamuuliza ati ulikuwa unaitwa Esther. Hallelujah. Hey! Bwana asifiwe. Sema every troublemaker in my life, I command you to depart from my life in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Unajua kuna hata tukisifu kuna mtu nimeona ameangalia pale akipita. Akaangalia mpaka ni kama mpaka nikajiuliza si ataanguka sikio moja. Yaani anainama hivi, anainama. I think alikuwa anafikiria hii kanisa hainanga washirika. Na nikasema wewe uende ukuje ukue mshiriki. Na kama kuna mawazo mabaya umefikiria ya kwamba utatembea tembea katika hii compound ukiachilia vitu kwa sakafu ili huu ushirika uishe, fire in Jesus mighty name. Saa zingine nikikuja huko kanisani kuomba asubuhi, huanga saa zingine ninazunguka tu hapo nikisema if there is any evil sacrifice ambayo imewachiliwa kwa hii kanisa ili itawanyike, I request fire to consume it up in Jesus' mighty name. Hii kanisa itaishi na umoja. Hii nikiwa pastor na nisipokuwa pastor, the MT Movers PEFA Church will remain with unity in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Yes. Ambia mwenzako yes. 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 In Jesus' mighty name. Amen. Nisome maandiko nidha moja tu nimalize. Amen. Wacha nisome in the book of Hebrews 12 14 to 15. Wacha nisome hiyo Hebrews 12 14 to 15. Hii mtanisomea alafu tena nitasoma tu andiko ingine moja alafu tena nitamaliza. Haya, tusome 1 to go. Nataka msitumie vitabu zenu. Wacheni tutumie hii. Hebu niahidini, mtatumia the topest voice. Mtasoma kwa sauti ya juu. Haya, tusome 1 to go. Work at living in peace with everyone and work at living a holy life. For those who are not holy will not see God. Some hiyo ingine. Hebu soma tena. Look after each other so that no one of you fail to receive the grace of God. Sasa maliza hii. Watch out that no poisonous root of bitterness grows up to the trouble of you, corrupting many. Nataka tusome hii ingine. Hii hapa, watch out. Nataka tuisome kabisa. Ambia mwenzako kabisa. Ambia mwenzako kabisa. Haya. Haya, want to go. Watch out that no poisonous root of bitterness grow up to trouble you, corrupting many. Hakuna poisonous. Watch out. Watch out. Kuna watu wako na hii tabia ya poisoning people. Poisoning people. They have what we call poisonous root. Wakati ambapo tumesema ni hii, people with poison comes and poison people. Juzi kazini mwangu kuna mtu nimeondoa na amewacha kama amepoison my workers. Sasa tuko na shida kubwa sana kutoa ile poison. Na kuna washirika wako na poisonous root. Tukisema ni hii, we anasemanga ya kwamba pastor anasema ili ajifaidi. Na nimewaambia pia kuna mtu anamenyana tu na mke wa mtu ili amwambie maofu kuhusu bwana yake. Poisonous people. Poisonous people. But the Bible has said, watch out. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Biblia imekupatia majukumu. Kwa nini wewe unaruhusu kuwa poisoned? Kwa nini hautambui huyu mtu ya kwamba ako na poison? Si tukiona nyoka, si hata saa zingine, hebu tu imagine kanisa hii imeingia nyoka. Vile mnaona mkiwa hapo na imemonyokea pale, tutawachwa tu na wazee hawa mnaona. Wale wengine wote watakuwa nje. Na wengine watakuwa wanasema ya kwamba Mungu amethibitisha ya kwamba hayuko ndani ya hiyo kanisa. Kama unatorokea nyoka hivyo, basi Biblia imekupatia majukumu. Imekuambia watch out those people who has poisonous root. Yaani wao wako na shida na ushirika. Watch out. Kama mzee, wacha niongee kama leo niko kwa semina ya wazee na ya wamama. Kama mama umeambiwa kuhusu mtu wako, before you react, first of all, identify whether it's a poisonous root.
Mwenye anataka kwako kuanguke ili arudi huko the next day. Bwana asifiwe. Yeah. Mtu anakuambia vibaya kuhusu mke wako, lakini anataka uachilie the following night alale kwake. Alale kule atahama. Bwana asifiwe. Yes. Today I pray for the grace to protect yourself from poisonous people. Poisonous people. Bwana asifiwe. These are troublemakers. They are there to poison people so that they may rise against one another. Wako pale wachafue mtu, wachafue kikundi fulani cha watu ili kanisa igawanyike, kuwe na utofautiano. Just wamegawanyisha tu. Hapo chini nitakuja kukuonyesha one of the poison ambayo hutumiwa na mtu akitaka kugawanyisha watu. One of the poison hivi karibuni. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Kama umebarikiwa, you can just offer to God mighty, mighty hand claps. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana, asante sana Yesu, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana moyoni mwangu, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana moyoni. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Nataka tunapoendelea na huo wimbo, nataka uombee mambo kadhaa, the grace of unity. Ningetaka uombe kitu ya kwanza, ombea jamii yako kuhusu unity. Kitu ya pili, ombea taifa letu unity. Kitu ya tatu, ombea kanisa la Kristo unity. Then ombea mahali pako pa kazi unity. Ombea hili kanisa unity. Just kama utaweza kukumbuka hayo mambo yote. It's about church, nation, about your family and etc., etc. Nataka tu ukubali kuomba. Kama utaenda nyumbani mahali ambapo hakuna unity, sasa sijui kama ni mahali pa kupendeza. It's not very sweet environment. Just pray for you. Na kama kwako kuko na unity, surround it with the power of God. Speak protection to that unity. Speak protection. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It was his what has damu ya Yesu, damu ya Yesu, Hallelujah. Damu ya Yesu,
Yesu, damu
ya Yesu,
Yesu,
damu ya Yesu usafisha
Yesu, husafisha kabisa.
na nguvu za Shetani shindwa na Yesu,
Zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu,
na nguvu za Shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za Shetani zimeshindwa na Yesu.
na nguvu za shetani na Yesu.
Asifiwe
Asifiwe
Mungu. God, I'm speaking unity.
Mwokozi.
I'm speaking unity, oh God. I'm speaking unity. Unity, oh God. Unity, Father. Unity. Yesu alisema ya kwamba usitutoe katika dunia hii, lakini akasema ya kwamba that you may make us one. Tufanye kitu kimoja. God, make us one. God, make us one. Make us one, oh God. I pray today ya kwamba Bwana usikubali tuweze kuwa na utengano. Usikubali Bwana tuwe na utengano. I pray today in the name of Jesus. Usikubali Bwana kanisa hili, kanisa la Mountain Movers liwe na utengano. Usikubali Bwana, tufanye kuwa kitu kimoja. Tufanye kuwa kitu kimoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tupe sauti moja, tupe sauti moja katika jina la Yesu, ambao wako miongoni mwetu na ni trouble makers. They are trouble makers. Oh God, may you transform them. Wabadilishe Bwana, wabadilishe. Hatutaomba uwaondoe, hatutaomba Bwana uwaondoe, lakini Bwana tutaomba ya kwamba ukawabadilishe, wabadilishe Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Fanya kanisa hili Bwana kanisa ya ushirika, kanisa ya unity. In the name of Jesus. Muluhya kwa Mkamba, Mkikuyu Bwana kwa Mluhya. Bwana, kila kabila, every tribe, let us remain united. God, we pray for your unity, grace of unity in this house, in the name of Jesus Christ, for the glory and honor of your name. We give all the glory, O God, in the name of Jesus. Twahitaji unity hata katika jamii zetu, hata katika boma zetu, hata katika, oh God, in our relationship. We need unity. We need unity, oh God. We need unity, Father, kati yetu na wake zetu, kati yetu Bwana na waume zetu. Bwana, twahitaji unity. Boma zetu zijawe na unity katika jina la Yesu. Hata nchi yetu ya Kenya tunahitaji unity. Tunahitaji unity Bwana, tunahitaji unity Bwana. Hatutaki utengano, hatutaki vita, hatutaki vita Bwana, hatutaki utengano Bwana. Tupe, ipatia nchi yetu umoja, umoja Bwana, umoja Bwana, umoja Bwana, katika nchi yetu ya Kenya, bila vita, bila kumwagana damu, bila kuuana, bila abduction, katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Oh God, we need unity. We need unity, Father. We need unity. Oh God, oh Father, a nation without unity, how can it be, Jehovah? Oh God, we need unity in our nation, Father, in the name of Jesus, because you are the Lord, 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 in the name of Jesus. Hata katika mahali petu pa kazi, Bwana, twahitaji umoja, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Yesu. Oh God, we thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Natamani kufanana na
Za maisha yangu, zote za maisha yangu,
With confidence, continue.
natamani kufanana nawe
Thank you, Jesus.
Siku zote
siku zote za maisha yangu.
za maisha natamani
Natamani kufanana nawe
kufanana nawe siku zote
siku zote za maisha
za maisha,
yangu.
natamani
Natamani kufanana
kufanana
nawe
siku zote,
zote za maisha yangu.
natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe Baba, siku zote za maisha yangu. Yesu, siku zote za maisha yangu. Oh, natamani,
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
natamani siku zote, siku zote.
siku zote za maisha yangu.
Father, thank you. Oh God, this is the prayer of my heart, the deepest of my heart, that God, you will make us one. Despise the tribe. God, make us one. Make us one. I pray with a humble spirit, with a contrite spirit, I pray. God, may you hear me. May you hear me, oh God. This is people from different counties. We did not know each other. By the grace we are together. God, through your Holy Spirit, make us one. Make us one. I fight with the spirit of partiality among us in the name of Jesus. I fight this with the spirit of poisonous root. May it not find any chance in this church. God, unite us. God, unite us. This is a prayer, a surrender with surrender. A prayer from the deepest of my heart. In Jesus' name, I pray and believe. Everybody say amen.
Amen.
Basi pigia Yesu makofi. Amen. Kunaye mtu mmoja kati yetu ambaye hajaokoka na ungetaka, there is no way you can be united in the body of Christ and you are not born again. Nione kwa ishara ya kuinua mkono. Before you are united with The members, first of all, be united with Christ. Kunaye mmoja ambaye yuko miongoni mwetu and you are not born again, please. The best decision that you can make is to accept Jesus as your personal savior. Is there anyone? Nataka nifanye wimbo moja ya praise na utokee hapa. Wimbo moja ya praise na utokee hapa mbele. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Hebu salimia watu kama watano. Uwaambie is about unity. Watu kama watano, tembea tembea jameni. Tembea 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 tembea. Tembea tembea jameni. Tembea tembea jameni. Amen, amen, amen. Wewe, ambia is about unity. It's about unity. It's about unity.
About unity.
Nataka tuimbe hii wimbo inasemanga Wahamanati, oh Wahamanati, tiamo, tiamo Yesu, tiamo Simba wa Yuda, Yesu, tiamo, tiamo Yesu.
Siyabonga Yesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga Wahamba, wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga wahambana,
Hamba nathi,
oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga wahambana, wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga, siyabonga Yesu,
Siyabonga Yesu,
siyabonga
Ngonyama Yesu,
siyabonga Yesu,
Siyabonga,
siyabonga Yesu,
siyabonga Yesu, siyabonga Ngonyama Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Makofi. Wewe piga makofi sasa. Piga makofi ya juu jamani, sikuoni. Simama, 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 simama. Simama, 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 simama.
Tumsifu Bwana.
Oh, simama, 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 simama.
Tumsifu Bwana.
Simama, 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 simama.
Tumsifu Bwana.
Makofi na nderemo na vifijo. Simama.
Tumsifu Bwana.
Wewe sisikii vigelegele kwa Yesu. Haya, twende. Tuende namna hii. One more time. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time.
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 One more time. Lord, I need your touch.
One more time.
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 One more time. Lord, I need your touch.
Wapi vigelegele kwa
Hallelujah! Pigia Yesu makofi mazuri. Hey! Asante. Mnaweza mkaketi. May the Lord God bless you. Mnaweza mkaketi kidogo tu, kidogo tu. Nitamuita Mama Jennifer, sijui kama ni Mama Jennifer ama ni Elder Miriam. Hey, kuna kakitu kadogo tu atasema, alafu tena.